Dunia sio mbaya hii, binadamu ndo wabaya hii, utaishi nao sawa hii, watakuna we mbaya hii.
Wacha wewe.
Rafiki wa kweli atatoka wapi kwenye shida na raha? Rafiki wa kweli atatoka wapi anitibu majeraha? Naona kama kwenye hii dunia mimi sina furaha, mawazo kila kukicha, nabaki mikulalama. Nipeni vyangu ningali muzima, kukufuru hapo so lazima, kuniona mimi kama kima sitaki. Eti ndugu jamaa wamenitenga mi mbona sielewi.
Wacha wewe.
Ndugu jamaa wananitenga mi wananikejeli. Usiku na mchana napambana, kijana machachari nang'ang'ana, na wala sitochoka kujituma, bado napambana. It's Lord mercy, nikagundua furaha yangu ni wewe.
Nani huyo sasa?
Konde Boy.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
J4G again, Sadi TV. Bana, siku leo tumekutana na kijana ambaye Mungu amemjalia kipaji chake kinataka kumfikisha mbali. Kwa hatua moja ambayo kwa nayo sasa hivi ni hatua ambayo inakuwa na matunda mazuri. Wanakuambia yaliyopo yamo, na kweli kijana amejitahidi. Bana, leo nakuletea uweze kusikia masauti ambayo yasababisha mpaka kijana huyu hapa akafika hatua ya kupata management na watu wa Marekani wakampenda zaidi na kumsupport, wakasema kuwa watamfikisha mbali zaidi kama wengine walivyofika mbali. Kama founder alifika mbali, basi tutarajie kijana huyu hapa naye kufika mbali, na kama wengine walifika mbali, basi tumweke naye miongoni mwa wale vijana ambao walifika mbali. Bana, sitabonga sana kwa siku ya leo, nataka kusikia mavoko makali ambayo kijana ambaye aliweza kuimba ili yakamfanya mpaka yeye aweze kufika mbali zaidi. Na wewe ujisikilizie mwenyewe useme je, walipendelea au kweli walipatia. Baada ya hapo nitakuja piga naye mastori kuweza kujua bosi wake ni nani na Marekani wa wapi ambao walizimia na voice kama na hizi hapa na kumpatia supporter. Bana, mimi ni J4G kutoka Sadi TV nikiwa na CLV kwenye msafara wa leo. Naweza kusema ni Clever Mabrandile, vijana ambao wanakuwa na brandi zao mjini. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Palama Didi Staga.
Ya, ndo jina langu.
Bwana, leo Mr. Bonga sana.
Yeah.
Nataka kwanza kupatia watu ile vionjo ambavyo vilisababisha mpaka wa Marekani wakadata, Marekani wakapoteza fahamu, mpaka wakaja wakasapoti wote wagombania, niachie niachie. Tunataka tusikile burudani ambayo umehifadhi kwenye kifua chako.
Yugamoni mama sinyorita, ukinitazama yani kama unanita. Upe wako kajua la saa sita, nakupenda sana. Mungu kanijalia wewe, ndo maana niko na wewe, kama usiniache mwenyewe nakupenda. Ma. So
Bwana Kivumbi, leo unasikia mavoko hayo? Ya, hiyo hapo ndio nyimbo ambayo uliyoimba wewe mpaka ikasababisha Marekani wakakugombania, kila mtu anataka kusapoti.
hiyo ni freestyle tu. Nyimbo
Ile nyimbo ambayo uliimba kabisa kwa akili, ambayo ulisema ulikili mpaka kwa posti wa Marekani wakawa wanapagawa, so wakawa wanakugombania, kila mtu anasema niachie huyo, niachie huyo.
Unafiki pamoja na nisaidie.
Unafiki?
Pamoja na nisaidie.
Bana, chukua kwanza na unafiki tuweze kusikia mavoko yale. Je, ni kweli yaliomo yamo?
Dunia sio mbaya hii, binadamu ndo wabaya hii, utaishi nao sawa hii, watakuna we mbaya hii.
Wacha wewe.
Rafiki wa kweli atatoka wapi kwenye shida na raha? Rafiki wa kweli atatoka wapi anitibu majeraha? Naona kama kwenye hii dunia mimi sina furaha, mawazo kila kukicha, nabaki mikulalama. Nipeni vyangu ningali muzima, kukufuru hapo so lazima, kuniona mimi kama kima sitaki. Eti ndugu jamaa wamenitenga mi mbona sielewi.
Wacha wewe.
Ndugu jamaa wananitenga mi wananikejeli. Usiku na mchana napambana, kijana machachari nang'ang'ana, na wala sitochoka kujituma, bado napambana.
Bana, asante asante. Dai se bado anapambana, hajatoka kujituma. Vibe inakuja, uendelee. Au kuna kingine kisongi cha Konde Boy kwa sababu wanajiita Konde Gang.
Hamna masonge hapo, lakini Harmonize ametoa ngoma kali kwa sasa.
Yapo masongi? Ngoma gani?
So kila anayekula moyoni mwake ana furaha. It's Lord mercy, nikagundua furaha yangu ni wewe.
Nani huyo sasa?
Konde Boy. Konde Boy ataniua.
Bwana, wanakuambia sio kila ambaye anakula raha moyoni mwake ana furaha. Usinione mimi nina furaha hapa, mna tayari nina kauzuni fulani hivi, lakini ya kuhusu chombea. Bwana, tuambie, Mungu amekusaidia, ndoto yako imetimia?
Ndoto hajafika mbali lakini malengo ni mdogo mdogo.
Kwa sababu ndoto yako ulikuwa unalilia upate mtu wa kukuongoza mkono kukusupport ili uweze kufika mbali.
Nimefanyikiwa, nimempata, lakini bado sijafika level ambazo nazotaka. Japokuwa nimempata boss, ila naamini nitafika level tu mdogo mdogo tu, nitafika level.
Labda safari yako ya kukutana na bosi wako ilikuwaje na ulikuwa wapi mpaka ikafika hatua mkapata connection na huyo bosi wa Marekani akupigia simu mkaanza kuchati? Yaani kiufupi zaidi ilikuwa kuwaje mpaka kukutana naye?
Tumekutana naye, aliingia mtandaoni akaniona, akaona nyimbo yangu Mnafiki, sasa akatokea kuipenda. Sasa akasema mbona unaweza? Akaandika comment, akadondosha comment, akasema nakutaka. Akampigia tu rafiki yangu simu. Tulikuwa pale maskani tumetulia zetu tumechili, akampigia simu tu akasema eti nataka kuongea na rafiki yako, sijui kama ni rafiki yako kama ni nani yako, nataka kuongea naye. Sasa
Rafiki yako nani huyo kwanza?
rafiki yangu anaitwa Mtumbado Doi.
Mtumbadi. Nani msanii?
Ni msanii naye anafanya anaimba.
Na anaimba. Rafiki yako ana roho nzuri kwa sababu wengine marafiki kwa watu kama nao akipata manager anakuwa anamiliki yeye afu wewe anakupia kibuti, lakini yeye aliamua kukuletea wewe mwenyewe.
Aliniletea simu nikaongea naye kama utani tu. Akaniambia tu nataka tufanye kazi, nataka tuanze kazi. Sasa sijajua maana yake kama kazi zake zipo serious ama maana mabosi wengi wanakimbiana wanakuja hivyo mwishowe wanatoweka. Lakini tutaangalia kwanza kazi zake ambazo tutazopiga.
Mkataba ambao umeingia wewe na bosi wako ni upi zaidi? Ni kwa sababu ya kufanya kazi moja mbili tatu tu, aidha anataka achukue chaneli yako haimiliki yeye, au unataka kuuziana chaneli, inakakaje kwanza mkataba wewe na bosi wako?
Mkataba wa mimi na bosi, cha kwanza nilimwambia hivi, mimi simfanyii bosi kazi kwa niaba ya kwake, nafanya kazi kwa niaba yangu mimi. Mimi na channel yangu, inabidi yeye support mimi niendeleze channel yangu. So nifanye kazi kwa upande wake yeye, hapana. Akakubali, akasema tupige kazi, kwa hiyo nitaendeleza channel yako, kama ni nyimbo nitakuwa nakuingiza studio, nitakuwa nafanya kazi zote. Sasa kama yupo serious awe serious kweli, kwa sababu mimi namtegemea yeye kwa sasa na nimetegemea maneno yake, japokuwa sijaamini kivile.
Sio unamtegemea yeye. Unategemea Mungu kwanza kisha yeye anafuata. Sio kuja sema unamtegemea yeye utakuwa na kufuru.
Japokuwa Mungu kwanza, Biblia yenyewe kwanza
Haya bana, hapo hapo. Ikifikia chaneli yako kwenye hatua ya malipo inakaje? Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajitokeza hivyo, mnafanya kazi, lakini ikifikia stage hatua ya malipo wanakuwa wanapotea au wanakuwa wanakudhulumu chaneli. Wewe kama wewe ulikaje na bosi wako na mkaingiaje mkataba kuhusiana na swala la malipo? Mtafanya kazi mpaka kwenye malipo, itekaje hapo kwenye malipo?
hapo kwenye malipo yeye hakunisaidia mimi kisa eti mimi ni mfanye yeye alipwe, maana yeye hangaiki.
Kwenye channel yako pale ikianza kulipia,
Channel yangu ambaye anayenimiliki ni mimi. Kwa hiyo yeye ananifanyia mimi kama utu wake. Maana yeye ndo anaendeleza channel yangu niko nayo mimi, hayupo nayo yeye.
yani kila kitu nacho, email ni ya kwako, database zote za channel ni za kwako wewe.
Kila kitu ni cha kwangu, maana yeye ananisupport tu, ananisaidia upande kama huo. Maana yeye ndo bosi wangu. Studio vipi? Maana mimi nikinuka kwa upande wake na yeye amenu, hata vitu vyake vitakuwa vinaenda kwa upande mwingine.
Labda tunataka tumjue sasa wewe bosi wako anaitwa nani na anapatikana wapi zaidi Marekani, mkoa gani?
Marekani stage ambayo anaishi hakuniambia, lakini jina ndo najua.
Jina anaitwa nani?
Anaitwa Lee Brown.
Lee
Lee Brown.
Mwafrika huyu hapa au mzungu?
Sijui kama ni Mwafrika kama ni mzungu, mimi sijui maana
Wewe utakuwa na bosi kizimgara wewe, hujui kama ni Mwafrika, hujui kama ni mzungu. Akija kukuuza sasa.
atakuwa ni Mwafrika sio mzungu. Mzungu asemagi Kiswahili.
Anaongea Kiswahili. Tayari umeshawahi kuongea naye video call?
Sasa wewe unasema haujui kama ni Mwafrika au ni mzungu au ni kizi mgala tuweze kujua.
Nishamgoyaga naye. Rangi yake inanichanganya, rangi inanichanganya.
Ashakuwa tayari white white fulani hivi. Wakongo wachelee kupaka mkongo na mkorogo pia.
Tatizo weusi ndio wanafanya hivyo.
Kwa hiyo wanakimbia weusi wanaamua kupaka mkorogo.
Ili watoke kwenye walutu, kwenye uwalutu, kwenye uasilia wa walutu, ili waingie kwenye uasilia wa muonekano mzuri.
Haya bana. Unasema kama jina anaitwa
Anaitwa Lee Brown, yeah.
Lee Brown. Lee Brown, shout out nyingi sana kwako kwa support kubwa ambayo ulikuja kuionyesha kwa Palama, kwa sababu ni msanii ambaye anaweza, lakini wewe umejitolea na kumpa mkono na kuona kipaji chake kinatakiwa kifike mbali, bora muunge mkono afike mbali. Shout out nyingi sana kwako, God akubless popote ulipo, kwa kila hatua dua tunazidi kuombea ili uweze kufika mbali, na tumaini hapa ulipochagua ni pazuri na matunda utakuja kuyaona mbele ya safari, kwa sababu haujakosea. Palama Didi Staga ni msanii ambaye anajitahidi hapa nyumbani, ni kijana mdogo, lakini kwa kuimba hivi anakuwa anapiga staili za Konde Boy. Bana Palama, muda ni wa kwako wa kupatia bosi wako maburudani aweze kufurahi zaidi. Chukua mic dakika moja ya maangamizi kwa ngoma zote ambazo unataka wewe.
Ukinisaidia nitafanya mambo makubwa Tanzania, ukinisaidia nitapeperusha bendera Tanzania, ukinisaidia nitafanya mambo makubwa Tanzania, ukinisaidia nitapeperusha bendera Tanzania. Kwa mtaa wa Mbosso Khan walitoka, Chino Mario walitoka, Ibra Angela walitoka, asa mimi na nini kwani nikipita kitaani wananicheka majirani, wanasema mziki sio yangu fani. Mimi naumia na ndo maana najiuliza nifanye nini, nifanye nini?
Labda hapo hapo kwanza, hapo hapo kwanza.
Yeah.
Shika mic tu mwenyewe.
Yeah.
Hapo hapo tuambie, kwa nini umetaja watu wengi kwenye nyimbo yako? Sijui akina Mbosso Khan, akina Mario, sijui watu kibao. Yaani watamani uwe na ndoto kama zao wasanii wote au mmoja tu?
Natamani niwe na ndoto kama maki nifike level zao. Nikifika level zao ndo furaha kwangu. Yeah.
Wote hao ufike level zao
Level zao nizi maana nizimiliki level, nizimiliki.
zote, yani utakuwa balaa, utakuwa moto kotea mbali, kwa sababu Mario, sijui nani yule Chino, sijui Mbosso Khan, wote wafunike ndoto, yani level zao wapite wote, utakuwa namba moja Tanzania.
Yeah. Niwapite. Yeah, ndo nachotaka.
Lakini kuna mtu ambaye unafuata muondoko wake na unakuwa una yeah.
Yeah, napenda sana. Ya nyimbo za Ibra zinagusa, nyimbo za Ibra zinagusa, lakini Konde, Konde ni mbaya sana. Yeah, Konde ni mbaya walai.
Dogo Konde, lazima useme Konde, ningeshangaa wasema Ibra afu unakuja kukosea unasahau Konde kwa sababu wewe mwenyewe unajiita Dogo Konde.
Yeah.
Bwana, shuka na ngoma moja ya Ibra tuweze kusikia mafoko zako.
Yeah. Asante Mungu Baba ule mwema, nimeiona siku nyingine ya furaha. Aliso hapa so njema, wakuniponya nipata chembe ya furaha. Maana wazazi wananitegemea, na nakaribia mimi kuitwa baba. Na wewe ndo nguzo waloegemea, sina kitu nimechalala nimevaba. Uniepushe mabaya dunia, yasije nikumba. Napiga goti kwa uchungu nalia, ninusuru Muumba. Akayamuni sikate tamaa, nende kusaka tonge. Minipata manishinde njaa, moyo unupige konde ni sawa, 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 nami nitafika.
Basi uage na nyimbo moja tu ya upendeleo ya Konde Boy tuweze kusikia mafoko.
Yo.
Bwana, haya ndio masauti ambayo yalisababisha mpaka wa Marekani wakawa na ile hamshamsha mshike mshike, wakawa wanagombania dogo, kila mtu anatamani amsapoti, na mmoja wao amejitokeza na kusema kuwa mimi nitamuunga mkono kwenye safari yake mpaka mwisho. Bwana, sikiliza ngoma ya mwisho afu mimi nitakuja ongea neno moja tu ya upendeleo.
Yo. Nikifikiria dunia waga sipati jibu, ninawaza mpaka na data. Nikikuuliza nini dunia, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Kuna muda mwingine unaweza za nini utani, ona kila kizuri chote kiwe ni cha shetani. Eti muziki shetani, pesa nazo shetani, Mpira na pombe shetani, mademu na biadaraji shetani. Nami ni Mungu yupo, najua ndo ananifanya ninapumua.
Asante, asante bana, tayari Mungu yupo, amesha kusikia kilio chako kimekwisha.
Yeah.
Neno moja kwa upendeleo kwa ajili yako na wewe manager ambaye umempata mpya.
Ya, niseme shukurani Lee Brown kunishika mkono. Ya, japokuwa sijafikia ninapotaka, ya, ila awe na moyo, asiwe na moyo wa kujibanabana, awe na moyo msafi, maana awe na moyo mzuri kwangu. Kama ana matunda mazuri na mimi nitamfanyia vitu vizuri, na mimi nitafanya aonekane, afike mbali pia. Kwa hiyo nilikuwa namuomba zaidi anishike mkono, nitafika mbali, nitakuja kupeperusha bendera ya Tanzania kesho. Kesho nitakuja kupigana na kina Lil Wayne, akina Icon, hata Diamond. Alikuwa anasema hivi hivi kama ninavyosema, kama utani tu, lakini maneno yake ametimia kama jinsi alivyokuwa anasema. Kwa hiyo anishike tu mkono, anishike mkono na shukrani sana Lee Brown.
Bana anaitwa nani tena? Ali Brown, sharafu nyingi sana kama dogo alivyokuambia kuwa mshike mkono, atakuja piga collab na Lil Wayne, Rick Ross pamoja na Snoop Dogg na wengineo. Utaenda kwa P Diddy
P Diddy.
kwenda kuona movie?
Hapana.
Bwana anakataa kwenda kwa P Diddy kuona movie. Bwana mimi ni J4G 255. Wanakuambia lugha za Kibantu hizi. Ukikosea kidogo unatoa matusi bwana. Acha mimi niishie hapo. Hii ni Sadi TV, mimi ni J4G, nilikuwa na kwenye msafara CLV Clever. Asante kwa muda wenu. Niko na Pala Madidi Star.
Sadi TV. In God we trust.